Hali gani ya mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kamera ya mwandishi? Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lengo la kamera ya mwandishi ni kuhakikisha tu ya kwamba haupitwi na taarifa yoyote ile ambayo inajiri kutoka pande zote za dunia, iwe ni ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. Kamera ya mwandishi jukumu lake ni kuhakikisha inakusogezea habari zote hizo kiganjani mwako. So ili kuweza kuwa wa kwanza kuhabarika, basi cha muhimu unachotakiwa kufanya ni kusubscribe kamera ya mwandishi ili uwe namba moja kuweza kupata habari zetu. Sasa siku hii ya leo bwana, kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kuhusiana na tanzia ya kufariki au kifo cha Mwalimu Kashasha. Natumai wengi tunamfahamu mwalimu huyu. Ni mwalimu ambaye alikuwa anachambua masuala ya michezo au masuala ya mpira. Na akichambua basi lazima uelewe na lazima uone kweli kuna kitu labda kimekosewa au kimekaa poa. Sasa mchambuzi nguli wa soka nchini ambaye anaitwa Mwalimu Kashasha, Mwalimu Alex Kashasha, amefariki dunia leo Agosti 19 mwaka huu 2021 katika hospitali ya Kairuki jijini Dar es Salaam. Lakini bado haijatambulika ni ugonjwa gani ulikuwa unamsumbua Mwalimu Kashasha ambaye alijizolea umaarufu mkubwa miongoni mwa wapenda soka kutokana na aina yake ya uchambuzi. Naam, hiyo ni habari ambayo kamera ya mwandishi siku hii leo imeweza kumulikia kuhusiana na tanzia ya Mwalimu Kashasha bwana. Huyu ni mzee wetu ambaye kama ulikuwa unamfuatilia kwa uzuri, hasa ukifuatilia TBC, aidha TBC Taifa au TBC Awani na vitu kama hivyo, unaweza kumsikiliza na kuweza kumtazama akiweza kutoa madini yake kuhusiana na uchambuzi huo wa mpira, na akichambua basi wewe mwenyewe unasema yes, mwalimu hapa alichosema ni hakika. So alikuwa na kipaji cha aina yake na alikuwa fundi kweli kweli kuhusiana na mambo hayo ya mpira. Tunajua yeye ni binadamu, huenda kwa namna moja ama nyingine alikuwa labda anakosea katika kuchambua, lakini vitu vingi tulikuwa tunaona alikuwa ana uzoefu navyo na alikuwa anaviweza, naweza nikasema hivyo kwa namna moja ama nyingine. So ni mwalimu ambaye kiukweli alikuwa ana kipaji cha aina yake. Sijajua kama tutapata mwalimu mwingine wa uchambuzi wa michezo kama huyu, huenda tukapata, lakini tusipate ile testi ambayo alikuwa nayo Mwalimu Alex Kashasha. Jina langu naitwa Alex Mavindi. Kama bado haujasubscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na habari zetu kutoka hapa kamera ya mwandishi. Lakini pia ukisubscribe basi itakupa urahisi wewe wa kuweza kujua kinachoendelea kuhusiana na ndugu yetu, baba yetu, babu yetu, mwalimu wetu, Mwalimu Alex Kashasha. Basi mimi nikutakie siku na wakati mwema. Asante na kwaheri.